Michezo ya CAF Champions League pamoja na Confederation Cup, tuko na Ibrahim Ambokile, mchambuzi kutoka EFM Tanzania. Tunaongea naye kuhusu kile ambacho yeye amekiona kwa jicho lake la uchambuzi, kile ambacho amekiona kwenye soka la Bongo. Bwana, weekend ilikuwa poa sana, habari yako?
Bwana, kwanza mimi nashukuru Mungu niko poa, jambo la heri kabisa kuona tumekutana kwa mara nyingine tena, afya njema, na mimi nimefurahi kuweza kukutana online TV lukuki namna hii.
Sasa Ibrahim Ambokile, tulianza game ya Young Africans dhidi ya MC Alger au MC Alger dhidi ya Young Africans katika jiji la Algiers.
Yes. Yeah.
Young Africans kwa mara nyingine tena amekula chuma 2-0 ugenini, jumla magoli 4 mpaka sasa katika mechi mbili CAF Champions League.
Yeah.
Nini ambacho nakiona kwa Young Africans wanazidi kudidimia?
Yeah, ni kweli Yanga inapitia kipindi kigumu cha mateso cha kuweza kukosa kupata matokeo chanya ambayo ni muhimu kwenye kikosi chake hasa katika mashindano ya ligi ya mabingwa na wakati huo ikiwa na rekodi ya kupoteza mechi mbili za ligi kuu. Lakini haya yote mimi kama Ibrahim Ambokile chuma cha Mjerumani niliweka mapema kabisa kwamba hii Yanga inakoelekea siko kuzuri, lakini kuzongwa zongwa ni sehemu ya maisha. Yalitokea mengi sana ambayo yalizungumzwa, wengi wakaenda mbali kwamba wewe sio mtu wa mpira, lakini kiuhalisia ni ndicho ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa. Kifupi ni kwamba fomu ya Young Africans tangu Yanga Afrika ilipocheza mechi zake za awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha CBE na dhidi ya kikosi cha Vital'O, ile fomu ya kuweza kupata magoli mengi na kucheza kwa kuutaka mpira imekuwa ni Yanga ya tofauti zaidi katika mechi za ligi kuu, si ndio? Ambazo tukashuhudia Yanga ikapoteza mechi mbili, lakini pia na hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kifupi ni fomu ya Yanga imeshuka kwa kiwango kikubwa sana, kiwango kikubwa sana. Na haya yote tunayoyaona ni kwamba management ya Young Africans iliamua kuingia msituni dirisha dogo kwa kufuata ushabiki na sio matakwa ya timu inataka nini, kuja kuleta mizania sawa, yani balance ya timu. Tunafahamu kabisa katika msimu uliopita mtu kama Maxi Nzengeli Mpia, mtu kama Dr. Khalid Aucho na wengine wote kina Mudathiri haya walifanya kazi kubwa mno kipindi cha kocha Miguel Gamondi, ambaye Gamondi wakati anakuja kuichukua Yanga Afrika alikuta ni Yanga ambayo iko kwenye piki na inaelekea kwenye piki, si ndio? Yani iko kwenye piki na inaelekea kwenye kilele cha piki, na ndio maana tukashuhudia Young Africans alipoleta staili yake ya kucheza kwamba kila mmoja ambaye anapata nafasi anaweza akascore na ikascore magoli mengi sana kuliko Yanga ya kocha Nabi. Sasa kwa nini naweza nikasema hicho kitu? Yanga ya kocha Nabi na uongozi kujisahau kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwenye dirisha kubwa, ndio haya matokeo. Unaweza usinielewe. Yanga ya kocha Miguel Gamondi, sawa, ilikuwa ni kauka ni kuvae, kwa maana ya kwamba panga pangua, kikosi kitakuwa ni kile kile, hakitakuwa na rotation kuwafanya wachezaji wengine wawe na fitness bora, watengeneze confidence, yani kwamba mchezaji akitoka bench akiingia hakuna utofauti mkubwa na yule aliyetoka. Maana yake nini? Yanga ya Gamondi ilikuwa ni kikosi cha kauka ni kuvae. Unaweza ukanihoji kikosi cha ushindi huwa hakibadilishwi? Hapana. Sometimes lazima utengeneze kikosi chako kiwe kipana zaidi. Ndicho ambacho ilikuwa kinaikosi Young Africans. Ukiangalia kipindi cha kocha Miguel Gamondi Master, Sure Boy ameonekana hana maana, Kibwana Shomari ameonekana hana maana, na baadhi ya wachezaji wengine wengi tu. Lakini wakati upo kocha Nasreddine Nabi, huyu Kibwana Shomari alikuwa anacheza, Jumaa Shabani alikuwa anacheza, Sure Boy alikuwa anacheza na wengine walikuwa wanacheza. Yaani unakuja kuona Fisto Kalama ile hata kama atakuwepo, lakini lazima tu Clement atapata chance ya kwenda kucheza. Maana yake nini? Alikuwa anatengeneza uwanda mpana, kwa maana kwamba itakuja siku itakuja kumkosti, anamkosa Mayele, anakuja replacement yake ni nani? Je, ana fitness level ya kwenda kucompete? Je, ana confidence? Ukiangalia Yanga ya kocha Miguel Gamondi, ukitoa kikosi chake cha kwanza ambacho alikuwa anakitumainia, wengine hawana msaada. Ndio tukaona hali tukaona mtu kama Faridi Musa hana namba, wakina Nkane, Unga Unga Mwana na wengine kibao. Sasa Alipokuwa amechukua yeye kocha Gamondi, ilipokuwa ipo kwenye kilele, management ya Yanga ilijisahau kwamba inatakiwa kuingia sokoni kufanya usajili wa wachezaji kulingana na mahitaji ya timu. Na ndio maana leo wachezaji wote ambao wamewaleta wako wachezaji wa mahaba, ndo kina Chama, lakini Chama hana ubavu kupa kitu misimu miwili bora kwenye piki kama alikuwa Simba miaka ile. Ni usajili ambao viongozi baadhi ya wa Yanga walimpenda Chama, lakini je, mahitaji ya timu? Chama anakuja kuisaidia timu kwa kipindi cha muda gani? Na je, kama Chama ataingia anakwenda kukutana na damu gani ambazo ni bora nyingine, kwa maana kwamba maingizo mapya ni bora, si ndio? Hicho ndicho ambacho kinachoitesa Young Africans kwenye ligi ya mabingwa. Sasa kupata wachezaji wengine ambao watakuwa ni bora zaidi, maanake ni kwenye robo finali kama Young Africans ikifuzu, ambacho ni kitu ambacho mimi kwangu naona ni kigumu zaidi kwa Young Africans kuweza kufuzu. Ukiitazama Young Africans kwenye mechi mbili ambazo amecheza ligi ya mabingwa, ni sawa na mtu ambaye amepata ajali ya gari, anarusha miguu anataka kuondoka. Sawa, yani hakuna utofauti na hicho kitu. Yanga ya ligi ya mabingwa ni sawa na mtu ambaye amepata ajali, sawa, anataka kuaga dunia, anarusha miguu. Unaona ni timu ambayo inacheza staili moja. Unaona ni timu ambayo imebadilika kudrop kwa kiwango kikubwa sana. Yanga ya msimu uliopita ulikuwa ukinyang'anya mpira huchukui dakika mbili, lazima shakunyang'anya. Lakini Yanga hii unajipokonyea tu. Opponent anaweza kapokonya mpira kwa Young Africans, salamu kwa golikipa. Ikitokea kona ndio ambayo tunaona kwa hivi sasa. Inaonekana ni timu ambayo imepoteza au ime lose confidence. Wachezaji hawana uwezo wa kujiamini. Wachezaji hata fitness level yao ni kama imedrop kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama una fitness ya kuingia kwenye mapambano utakosa kujiamini. Wachezaji kama wanaogopa kutoneshwa enka zao wa Young Africans. Tazama ambavyo wanachokifanya, wanapoteza sana pasi. Ni ligi ya mabingwa, na ndio maana nikasema ambaye anasema Yanga hii inakwenda kuwania ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni muongo. Hii haina tofauti na siasa zinazoendelea ndani ya Yanga Afrika kwamba Yanga itajenga uwanja. Hakuna Yanga kujenga uwanja. Yaani havitofautiani. Yaani hii Yanga kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni uongo. Labda itokee Mungu amue yeye na sauti itoke juu kwamba sasa Yanga inakwenda kuchukua ubingwa, lakini sio kwa kikosi hiki. Kwa sababu gani? Fomu ya Yanga imepotea. Ubora wa Yanga umeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga itaendelea kupitia matatizo makubwa zaidi. Na isipoangalia kama wakishindwa kuwapata wataalamu wa saikolojia kuwarejesha wachezaji katika hali yao pengine ya kuanza kujiamini na kudili na mazoezi zaidi, inawezekana Yanga ya msimu huu ikapata alama moja tu kwenye hatua ya makundi wasipoangalia. Yes.
Tumeona Ally Kamwe yeye ameandika kupitia Instagram akirudisha hamasa kwa mashabiki akisema kwamba wana alama 12 za kwenda kuzipambania, wana mchezo dhidi ya TP Mazembe hapo mbele. Wewe uamini kama wanaenda robo finali, wao wakiwa wanaamini kwamba wanaweza kupambana alama 12 wakapata wakaenda robo finali?
Ally Kamwe ni rafiki yangu, anachokifanya ndiyo majukumu yake ya PRO. Siwezi kumshangaa. Utakuwa ni PRO wa ajabu sana. Timu imepoteza, unasema hapa shughuli yetu ndio imeisha. Lazima waambie wanachama na washabiki wa Young Africans katika hili, na mimi nampongeza. Lakini kwenye uhalisia unaona ni vitu viwili tofauti. Ally Kamwe huyu huyu alisema Al Hilal ni itakwenda kuwa mfano wa kuigwa. Kwa nini tulipoteza huko? Tunakwenda kumfanyia kama mfano. Sawa, gusa achia, twende kwao, itakwenda kuanzia pale. Na mtu akapewa jina Prince Dube. Dube mechi kampalia, Yanga ikacheza mpira mbovu na ikafungwa. Kwa hiyo katika hiki anachokisema, cha kwanza, wana Yanga wanatakiwa waheshimu sana TP Mazembe. Mazembe ambayo alikutana nayo msimu ule wa Confederation sio hii. Inaweza ikatokea surprise Lubumbashi. Amini ninachowaambia. Yanga isipoangalia mechi dhidi ya TP Mazembe huenda kafungwa. Fresh kabisa, tena hata mbili fresh. Na waambie ni kweli. Kwa hii Yanga ambayo inacheza kama mtu ambaye amepata ajali ya gari, anarusha miguu, subiri uone. Lakini kiuhalisia lazima Young Africans wakaiheshimu TP Mazembe kwa kiwango kikubwa sana. Mimi sioni Young Africans kwenda kuchukua alama 12 hatua hii ya makundi kama vile ambavyo amesema Ally Kamwe. Sioni.
Kocha anaiamini timu yake bado, lakini pia yuko proud sana kuifundisha Young Africans.
Naweza nikasema tu kwamba kocha wa Yanga, mimi kama Ambokile chuma cha Mjerumani, ananipa mashaka makubwa sana.
Sina hakika kama tutafika naye siku ya Mapinduzi Day lakini pia sina hakika kama tutafika naye siku ya wapendanao duniani kwa namna ambavyo Young Africans ilivyo. Sikilizeni. Watu naona wengi wanasema kocha hakuwa na pre-season. Hapana. Sio watu wa mpira. Unapoipokea timu wakati wa mashindano, sawa, ni wewe kwenda kubadili staili ya uchezaji, kwa maana ya kwamba timu ilikuwa inacheza hivi, sawa, ni kuingiza vitu vyako vya kiushindani kwa sababu upo kwenye mashindano. Naomba tueleweke vizuri, hapa hakuna majuma 8 ya kujiandaa. Kocha umepokea timu wakati wa mashindano, ukianza kuleta visingizio ambavyo sio vya kikochi, maana yake udeserve kuwa coach. Kwa katika hiki ambacho ninakisema, mimi nasema tena, huyu Side ni kocha mwenye wakati mgumu zaidi. Ni kocha mwenye wakati mgumu zaidi. Na tuombe ligi kuu sasa safari hii huenda sikutane hizi timu kubwa hizi Simba au Azam FC. Yaani ingetokea leo anakutana na Azam FC, hii Yanga inafungwa, silifungwa moja, itafungwa tatu. Kwa nini? Kocha ukimwangalia kocha wa Young Africans Side kwenye wakati wa mashindano unamwona hana vitu vitatu. Cha kwanza maelekezo, cha pili makatazo, cha tatu kukumbusha. Hana. Yaani inapoona kocha wakati wa mashindano, wakati wa game yupo kwenye technical bench area pale, hana hivi vitu vitatu: kukumbusha, kuelekeza, kukataza. Hana, anakwenda kushika tama, maana yake shughuli ishamkata. Amini nawaambia maneno yangu, huyu kocha huyu mimi ananipa mashaka makubwa sana, chuma cha Mjerumani.
Ambokile, shida kocha au wachezaji kama ulivyosema tayari, yani hawana nani ile morali?
Nimemwangalia kocha wa Young Africans, si kimbinu, si kiufundi, timu yake haionyeshi chochote. Bado Young Africans inaonekana ni ile ile, ni pangabwe la mapokezi, iko taratibu vile vile, haieleweki. Tazama hata kwenye substitution zake, tazama hata kwenye game reading yake, unaona kabisa kocha ana changamoto ya kusoma mchezo, kwa sababu kuna game unaona kabisa hii game inamhitaji Jonas Gerard Mkude. Kwa nini Duke Abuya anabaki ndani? Kuna wakati unasema hapana, hii game ilibidi aanze Chama. Kwa nini anakwenda kuanza Stephane Aziz Ki? Maana yake hapo kuna shida. Sasa kama Yanga siku za mbeleni, sitegemei kuona gari au kocha itawaka zaidi ya kuzima zaidi. Watakapopata kocha mwingine misiri ya kocha Nasri Nabi ambaye alikuwa na ubora wa kuandaa kikosi ambacho ni kipana na bora zaidi, ni aheri wajaribu kuwa na makubaliano au mkataba wa muda mrefu kwa maslahi ya timu kulikoni haya ambayo tumeyaona. Sawa, huruka zao za kutokaa na kocha kwa muda mrefu. Kweli kwa Gamondi amefanya kitu, lakini Gamondi alikuta timu ambayo iko kwenye piki na ina wachezaji wenye klasi ya juu. Hao wachezaji wenye klasi ya juu mwisho wa siku kuwatumia kama kauka ni kuvae, performance ya timu imepotea mpaka dakika hii fomu Yanga kuipata inakuwa ni shida. Kwa lazima wajifunze kulingana na makosa. Kwa hiki ninachokiona hii Yanga naona kama pengine labda itashinda mechi moja labda.
Wakulaumiwa ni nani? Kocha, viongozi?
Ni management yote kwa ujumla. Hapa siwezi kumlaumu kocha Ramovic kwa maana kwamba timu si kimekwenda kimerudi, ila cha kumlaumu mimi kwangu Ramovic anashindwa kunithibitishia ni kocha ambaye amechukua timu wakati wa mapambano. Yaani uweze ukasema leo tumevamiwa, eti wanajeshi wote wakamwambia bwana silaha bwana hatujui silaha ziliko. Hawadeserve kuwa wanajeshi. Yaani hawadeserve. Wewe umechukua timu wakati wa mapambano. Unapoanza kuleta visingizio maana yako umefeli vita, si ndio? Ndio maana nakwambiaje, kwa hii style ninayoiona, hii Yanga itafungwa sana ligi ya mabingwa. Hii Yanga kwa sababu jaribu kuangalia inaifunga timu gani saizi kwa fomu yao aliyokuwa nayo. Inaifunga timu gani?
Wanasubiria michezo ya nyumbani.
Hakuna mchezo nyumbani umefungwa, na niliwaambia mapema nikasema watu wanasema Yanga hii kuanza kwake vibaya, si ndio? Hata msimu uliopita ilifanya hivyo. Mimi nikaa na hoja yangu moja tu, kama Yanga ilifungwa na CR Belouizdad, tuangalie ilichezaje. Ilicheza chini ya kiwango? Ilicheza vyema, si ndio? Licha ya kuwa ilifungwa, Yanga na CR Belouizdad ilifungwa kimbinu, lakini kiufundi Yanga Africans ilikuwa iko bora. Yanga ilidominate game, lakini ilishindwa kuwin match.
Si ndio? Ukiitazama Yanga ya msimu ligi ya mabingwa hatua hii ya makundi, unaiona iko sehemu zote mbili. Inashindwa kudominate game, inashindwa kuwin match. Maana yake nini? Timu imeporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Wao sanabisha, subiri mechi si Lubumbashi, subiri uone.
Yanga ameongeza fitness coach mwingine.
Haisaidii, haisaidii. Fitness coach yeye achezi. Sawa? Na ndio maana utakuja kuona Yanga inakupa kitu sawa kwa dakika 15 baadaye inapotea. Na ukitaka ujue haya nayokuambia, Yanga ya ligi ya mabingwa tu ya makundi, magoli yote imefunga kipindi cha ngapi? Ndio utakuja kuniambia kipindi cha ngapi imefungwa. Unakuja kuangalia ni timu ambayo haijui away ichezaje. Sawa? Iko open mwanzo mwisho. Iko open mwanzo mwisho. Nilisema Al Hilal ilifundisha timu za Bongo namna ya kuweza kucheza away ligi ya mabingwa group stage. Sawa? Unaona ni timu ambayo inacheza kujilinda lakini sio kizamani. Yaani inakuwa na mpira, inaenda kwenye matukio wakati husika, inakupasua inarudi. Sawa? Haikuzidiwa na Young Africans kwenye game. Haikuzidiwa kwamba sasa Al Hilal inatafutwa, mtafute mtafute. Hakuna. Lakini iangalia Young Africans kipindi cha pili kwenye mechi dhidi ya Al Hilal, nini kilikwenda kutokea? Ikapotea kabisa, ikaluzi kila kitu Young Africans. Kwenye mechi ya juzi dhidi ya MC Alger, nini kimekwenda kutokea? Kwa hiyo kwa huu mwenendo unaouona sasa, Young Africans waitazame Mazembe ambayo ilikuja kuequalize goli dhidi ya Al Hilal, nini kilitokea? Pressure ile wanaiweza Young Africa? Tuulizane tu ukweli ambao tumeangalia game ya Mazembe na Al Hilal, ile pressing sawa ya Mazembe Lubumbashi, alafu kuna mtiti wa kunguru weupe wako pale, unafanyeje? Maana jaribu kuangalia game ambayo Young Africans wamefungwa, cha kwanza walikuwa wanataka kuzungumza sana na mwamuzi. Yanga kama uliangalia ile game, walikuwa wanasikitika sana maamuzi ya mwamuzi. Imagine leo hii Yanga ile ingecheza na ule uwanja zaidi ya Benjamin Mkapa ulivyokuwa mkubwa, watu wamejaa nyomi, nini kingetokea? Zingekuwa 4 na sio 2 tena.
Ambokile, kuna mashabiki wameanza kutoa maoni baada ya kuona upande wa coach kama kupo sawa, wakisema kwamba mkurugenzi wa ufundi aje kuwa kocha mkuu, kimaanisha aliyekuwa kocha wa KMC Abdulhamid Moalin.
Sikiliza, kocha Moalin ni kocha mzuri, lakini sioni kwamba na deserve kuifundisha Young Africans. Young Africans kwa level ambayo ilifikia kufika finali Confederation na kufika robo finali ya mabingwa, walikuwa wanapaswa zaidi, cha kwanza kuongeza watu wenye sifa hizo za ligi ya mabingwa, kwa maana kwamba wachezaji waje waongeze nguvu kwenye kikosi chao, au wachezaji wenye ubora ambao wakija kiunganika na kina Stefan wanakuja kufanya kitu kikubwa. Lakini kwenda kuchukua kocha mwingine, kama umeachana na kocha ambaye alikuwa ni mzuri kimbinu na kiufundi, Master Gamondi, si ndio? Unapokwenda kuchukua huyu Preform 1 unategemea nini? Leo kachukua tena njuka mwingine Moalin, unafeli.